Mwanaume, ukiona mwanamke wako ameacha kukulalamikia kuhusu mambo unayomfanyia, jihadhari sana. Najua kuna kale ka kipindi mkeo ukimkosea anaongea sana, anakupa lawama sana, anatafuta usuluhishi sana, anakushtaki sana ili ubadilike, anaumia sana kuhusu tabia yako. Dear man, wewe ni mwanaume mwenzangu, kama mkeo yuko kwenye haki kakipindi, shukuru Mungu kuwa bado unapendwa, yaani moyo wake bado mbichi juu yako, mpe thamani yake. Badilika. Kuna muda huwa unafika, hutaona analalamika, hutaona akitafuta suluhu, hutaona akienda kushtaki, hutaona hata namba ya Imelda kwenye simu yake ili ampe ushauri, hutaona. Hutaona akihangaika kwenda kwa wazazi wako kushtaki, wala kwenda kwa mshenga, wala kwa rafiki zako. Ikifikia hii hatua, brother, blaza, ushampoteza mke. Kama ni CD imebaki na kasha tu, moyo unalelewa sehemu nyingine, kama sio umegeuka sugu. Tena na kuchukulia kawaida tu. Huyu mwanamke kumfanya akupende tena itakuchukua hatua karne nzima. Atakuchiti bila majuto moyoni, maana moyo wake umejaa visasi juu yako. Hutaweza vikao tena, hutaweka vikao vya kumfanya abadilike, lakini itakuwa too late. Jua tu mwanamke wako ni dhaifu sana akipenda, ila ni jasiri sana akichoka kuumia. Mimi nakukumbusha tu, huyo mkeo unayempelekesha kama guta, kuna siku hutaamini atakuwa roketi. Ndio utajua kuwa supu ni mboga au kipasha tumbo. Kama uamini, endelea kukengeuka tu. Badilika, acha mazoea katika mahusiano, utakuja kushtukia ukiwa umeshachelewa. Ukitaka kuenjoy kuwa naye, we mpende, mjali sana, mwekee kipaumbele chako, mheshimu, msifie, mpe vizawadi, ndio atazidi kukupenda, maana vile unavyomfanyia mazuri naye atataka kukulipa wema wako unaomfanyia. Ila ukiona na kudanganya, endelea kumfanyia mabaya, afu ipo siku na yeye aamue kurudisha mpira kwa kipa, ndio utajua kuwa maharage sio mboga, ila ni kiungo cha kande. Basi kwa haya machache, naomba usubscribe page yangu ili uweze kupata darasa lingine linalofuata. Asante sana na karibuni.